Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe maneno yatakayokusaidia. Mpende mwanadamu mwenzako, lakini usimwamini, kwa sababu ambaye ni adui wako wa leo alikuwa rafiki yako jana. Hivyo hivyo hata huyo ambaye ni rafiki yako wa leo, elewa ya kwamba pengine kesho anaweza akawa adui wako. Mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako. Mpe Mungu nafasi kubwa kwenye maisha yako, na wala sio kulia mbele ya maadui zako. Futa machozi yako, cheka mbele ya maadui zako, ili wajue ya kwamba Mungu yuko na wewe. Usiwe mwepesi wa kumweleza kila mtu wakati unaopitia. Sio kila mtu anaweza kukufariji kama unavyodhani. Wakati mwingine tumia muda mwingi kutaka faraja kutoka kwa Mungu na wala sio kwa wanadamu. Jifunze sana kumweleza Mungu mapito unayoyapitia na wala sio wanadamu.